Said, "Esther, I'm gonna kill you and all your people."
Hamani akasema, Esther, naenda kuua na watu wako wote.
Mordecai told Esther, "If you let us die, I want to assure you, you are going to be among the people who are going to die."
Mordekai akamwambia Esther, ukiacha tukufe, nataka nikuhakikishie unaenda kufa pamoja na wale ambao wanaenda kufa.
Listen to me.
Nisikize.
If you are in a better position and you see your family is in a lower position, help your family.
Kama uko mahali panapofaa na unaona familia yako iko chini, saidia familia yako,
Even if it is just in prayers, help them.
hata kama ni kwa maombi tu, saidia,
Because when they come down, listen to me, also you will go down.
sababu ukikuwa kule chini, nisikize, hata wewe utaenda chini.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Now, he says, "Esther, do something."
Sasa akasema Esther, tenda jambo.
And God threw into Esther a revelation.
Na Mungu akaleta ufunuo kwa Esther,
Tell the whole people to declare a 3 days fasting.
ambie watu wote watangaze kufunga na kuomba siku 3.
No eating, no eating, no drinking for 3 days.
Hakuna kula, hakuna kukula, hakuna kunywa siku 3 mfululizo.
And after 3 days, I will go to see the king.
Baada ya siku 3 nitaenda nimwone mfalme.
I believe in January, the last 3 days
Naamini Januari siku 3 nazo ya kumalizia, ya kumaliza kufunga na kuomba, kama utaweza,
of our fasting, if you can manage, I want you just to go dry.
nataka uende tu bila kula chochote.
Listen to me.
Nisikize,
When they did not eat, and Esther appeared to the king,
walipokosa kula na Esther alipojitokeza kwa mfalme, mfalme akasema,
the king said, "You can ask even half of my kingdom, I will give you."
unaweza uliza hata nusu ya ufalme wangu nitakupa.
Listen to me.
Nisikize,
Where did that words from the king come from?
maneno haya yalitoka wapi?
It came from the fasting of the people of
Yalitoka kwa maombi ya kufunga na kuomba